Sasa hiyo kitu kidogo hivyo ndio umekasirikia. Hutaki
Unajisikia Eric, unajisikia venye unaongea wewe? Huwezi kaa hivi chini ujaribu hata kutoa akili kutoka kwa miguu upandishe juu ufikirie.
Unajua unanitusingi sasa hii.
Eric, uliamua usiattend graduation ya your only kid and your mtoto wako peke yake, your only kid, uende uattend graduation ya mtoto wa sister yako.
Huko si nilikwambia walikuwa wameambiwa kila mtu aende na baba yake.
Wewe ndio wewe ndio bwana ya sister yako, wewe ndio baba yao watoto.
Msichana. Sasa si mimi ni kama father figure baba yao,
So you chose to go and be a father figure for your sister's kid and be an absent father for your own kid.
Baba yao hakukuwa na ule mtoto anakuanga emotional.
So mtoto wako ana emotions. Juu nilizaa mtoto mwenye ni mjinga, mwenye ana emotions, mwenye ako empty ndani. Hivyo ndivyo unaniambia. That's what you're trying to tell me.
Si ulienda?
So you're thinking that I'm stupid enough to tell, unaniambia mtoto wangu ana emotions.
Si ulienda?
Wakati alikuwa analia kwa hall akiniuliza where is daddy? Ana emotions. Ako na matope ndani.
Ah, huko niambia hiyo.
Eric, sitaki kuongea mingi. Go pack your things and go be the father. Go be the husband. Go be the anything you want to your sister and their kids.